Amos Biegon, kijana anayeishi na ulemavu kutoka kaunti ya Bomet ambaye alifanya mtihani wa KCPE mwaka uliopita, hatimaye amepata ufadhili kutoka serikalini baada ya kuangaziwa akiomba msaada wa kujiunga na shule ya upili. Kwa mengi zaidi tuungane na mwanahabari wetu Martin Kosgei.
Akiishi na ulemavu tangu kuzaliwa, huku na kutokana na changamoto ya kutembea bila vifaa maalum, alilazimika kusomea shule jirani katika kijiji cha Balek, eneo bunge la Bomet ya Kati, na kupata matokeo bora.
Nasema nimesaidika sana.
Kando na ulemavu wake, Amos amekuwa akifanya vibarua shambani angalau kupata karo za kujiunga na shule ya upili, jambo ambalo liliwavutia wasimamizi wa idara ya walemavu nchini NCPWDs na mbunge David Sankok ambao sasa wameingilia kati na kumlipia karo.
Saidiana na ndugu yetu ili aweze kupata masomo, because as a person with disability I know the challenges he have gone through. I know and I feel his pain and I feel his struggle.
Serikali ya Laboso pia ikichukua masilahi ya kijana huyu.
What I always, and sometimes I become a bit cruel, and when I'm being cruel also, it is because I am trying to encourage you. I will really be very harsh on anybody who commercializes disability. I will be very harsh.
Watu wanaoishi na ulemavu wamekuwa wakipitia changamoto nyingi, huku duru zikitolewa kwao kujitokeza na kujiandikisha katika shirika la NCPWDs ili kupata angalau usaidizi.
Hata mimi wakati nilikuwa natafuta bibi, unajua sisi, Your Excellency, tuko na tabu, hata kupata bibi ni shida.
Martin Kosgei, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Bomet.